Bwana mtazamaji, tukiwa bado tuko kwenye viwanja vya MCP Masaki Sports Park, lakini hapa kunafanyika mashindano ya Ramadhani Cup 2025 na aliye mbele yako ni nahodha wa timu ambayo imepata ushindi hapa. Atakwenda kutuambia jina lake na anachezea timu gani, alafu atatuambia ni nini siri ya mafanikio ya kupata alama tatu hapa. Karibu sana, jina lako nani?
Kwa jina naitwa Atrash Ali Khair, natokea timu ya Akivet.
Akiveti.
Yes, Akivet.
Akiveti mmepata ushindi hapa, kuna shule mchezo ulikuwa na ushindani mkubwa sana. Mashabiki walikuwa wanashangilieni, kuna muda walikuwa wanatamani refa amalize mpira. Nini kimekuwa sababu yenyewe kupata matokeo hapa leo kiufundi?
Kwanza naweza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ya pili, benchi la ufundi, mwamuzi na ni kocha alikuwa yuko imara sana na mbinu, kwa sababu mpinzani wetu yuko vizuri, yani tunamjua kwamba yuko vizuri na wachezaji wazuri, tunamheshimu sana, lakini kwa mbinu za mwalimu tumeshukuru tumepata ushindi wa goli 4-2.
Nini ambacho kinabaki kwenye kundi lenu sasa? Mna nafasi ya kuendelea hatua inayofuata ama bado mnaokota maokoto ili mkae sawa?
Yeah, kwa mechi hii tulioshinda leo, nafasi ya kupita kwenye mtoano ni asilimia kubwa sana, kwa sababu hii mechi kwetu ilikuwa ni muhimu sana, alafu tunashukuru kwa tumepata ushindi.
Basi fahamu mna pointi ngapi, mmecheza michezo mingapi?
Sisi tumecheza michezo mitatu, tumefungwa miwili, tumeshinda mmoja. Yes, umebakia mchezo mmoja. Kwa mchezo mmoja tatu kidraw, tuna nafasi ya kupita.
Na mchezo unaofuata mnacheza lini na nani?
Tunacheza Alhamis saa 4:20 hapa hapa MSP. Tunawakaribisha wote ushindi. Yeah.
Ongea na mashabiki wa timu yako ambao leo mnapata ushindi wa mara ya kwanza, leo ninaoza, furaha yenu ikoje?
Yeah, furaha yetu ni kubwa sana kwa sababu kama ukiangalia tumecheza hatuna sabu, kwa sababu wachezaji walikuja wakawapoteza malengo. Tunashukuru sana. Yeah.
Bwana mtazamaji, kutokea maeneo haya ya Masaki ndani ya mashindano ya Ramadhani Cup yanafanyika uwanja huu wa Masaki Sports Park. Nembo kubwa ni Usangu. Hii ndio timu ambayo ilisababisha timu nyingine itoe timu uwanjani mchezo uliopita baada ya kupiga boli nyingi, lakini leo wanapasuka hapa na aliye mbele yangu ni nahodha wa Usangu, atakwenda kuniambia jina lake nani na nini leo kimekosekana kwenye timu yake kiasi cha kwamba kupoteza mchezo. Jina lako nani kapteni?
Anaitwa Hassan Saidi.
Bwana Hassan Saidi, pole kwa matokeo, lakini nini ambacho leo hakijakuwa vizuri upande wenu?
Kwanza shukrani, pia nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kumaliza mchezo salama, ila pia matokeo tuliopata tumeyapokea. Yaani naweza kusema haikuwa mipango ya Mungu tu matokeo kwa upande wetu, ila tumecheza vizuri, tumetengeneza.
Kwa matokeo ya leo sasa, mmeshacheza michezo mingapi? Mna alama ngapi? Na safari ya kuelekea mtoano ikoje, ili shabiki wa Usangu afahamu hili? Karibu.
Huu ni mchezo wetu wa tatu, tumeweza kupata pointi 6 katika michezo yetu mitatu, tumepoteza mchezo mmoja, tumeshinda michezo miwili. Kwa hiyo nafasi yetu kufuzu hatua ya mtoano bado ipo, na nipende kuambia mashabiki wetu wasikate tamaa kwa matokeo tuliopata leo, wazidi kutupa hamasa, wazidi kutusapoti, maana bado tuna nafasi ya kupita katika hatua hii.
Mchezo mwisho umecheza lini na nani?
Mchezo mwisho tunacheza Ijumaa majira ya saa 3:30 hivi. Ndio.
Bwana mimi kapteni nikutakie pole na matokeo, lakini hongera pia, lakini nikutakie daku njema.
Asante sana.